Unaniuliza kama nimeolewa sijaolewa?
Nataka mke wanne.
Unataka mke wangapi?
Wanne.
Mpaka sasa hivi una wake wangapi?
Mpaka sasa hivi na wake watatu.
Ah, una wake watatu.
Kwa bado yani nikipata mmoja kama ukiwa wanne na kwa kama ile Simba mara nne mfululizo ile ndio nakuwa nakamilisha.
Umeangalia kigezo gani mpaka ukasema kwamba nafaa kuwa kama wanne?
Watu wa Simba wengi wapo wetu wa Simba si asili ya Kiarabu bwana. Sona mashallah mtoto mweupe au ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Asmani Swalehe.
Asmani Swale. Jina zuri sana, mashallah. Pema mpo zenu kwa Mkapa, mnaenda kushuhudia mtanange wa namna gani?
Unajua sisi ndio wenye mpira ndani ya nchi hii. Nchi bila Simba mpira hamna. Yaani sisi ndio tunafanyisha mpira wa Tanzania uonekane bora. Sisi ndio tunafanya Tanzania ijulikane katika timu, yani katika kimataifa. Sio timu ya taifa Simba. Sema tukienda bwana Tanzania kwamba Tanzania bwana kuna Simba. Hadi uanze kutafuta nani Azamu, kuna mpinzani wake yule Gwangwalu leo. So leo parefu. Ila Simba tunashukuru Mungu tumefika siku nzuri, leo tuna mechi yetu. Mungu atushikie maana mechi ngumu, maana naye kidogo mechi zetu na sisi zinakuwa ngumu sana.
Na Dodoma eh?
Na Dodoma. Hiyo ni kweli inakuwa mechi ngumu. Ila kutoka tumesajili wachezaji wenye viwango vya juu na wanajua wanachokifanya na wanajua ndio kazi yao. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu akipenda atatupa ushindi mzuri tu.
Wewe unawaamini wakina nani zaidi pale ambao unasema leo ukikiona tu kile kikosi unasema hapa sina mashaka sana.
Mie bwana kwa upande wangu bila hata wasiwasi, mimi kila aliyosajiliwa Simba ni mwana Simba. Amesajiliwa Simba anajua kaja kufanya nini Simba. Kwa hiyo yote anayopangwa kocha anampanga mtu kutokana na performance yake ya mazoezini, mwingine labda afya yake naye iko vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwa atakayopanga kocha mimi niko tayari. Maana najua ndo ushindi wetu wa leo ndo huyo. Ndio maana kamaona kana katika timu yangu leo atafiti, atacheza, atashinda mechi yetu.
Unaona kama magoli mangapi hivi leo?
Kwa kweli leo tutashinda goli tatu. Tatu tunafunga kabisa.
Kwa Walima Zabibu.
Yaani leo hatari, leo Chiba anafunga. Chiba leo anafunga.
Chiba ndo nani tena?
Mwamba Lusaka. Mwamba Tunajua tembea kama Chiba hivi.
Mbona Chiba sasa?
Kama hataki ndo anaondoka huyo. Lazima aweke leo. Leo anafunga na mfungaji wetu nadhani leo Mungu atamshikia leo naye atafunga tena. Nafikiri mpaka msimu ukienda anachukua ufungaji bora.
Nani huyo?
Nani? Anamsahau tena striker yetu nani? Phiri Moses Phiri. Anachukua ufungaji bora. Hadi ligi ikiisha yeye ni mfungaji bora. Ujue kuna watu automatically kabisa, yani hao washazoea kuchukua ufungaji bora. Tokea alikotoka ashachukua ufungaji bora. Lakini kuna wengine hawajawahi kuchukua ufungaji bora tokea wamezaliwa, hata kwenye mechi za sodo. Hawezi kuchukua mfungaji bora.
Wakina nani?
Wewe niambie katika wewe mwandishi katika maisha yako mpaka uniambie Mayele nchi gani kachukua mfungaji bora?
Mbona hivyo sasa jamani? Mbona ilikuwa ile ilikuwa kidogo tu.
Kidogo. Hata kidogo ndio ilikubakia kidogo tu lakini kanibaka. Kini wakubaka. Hata kidogo vipi ndio kakosa, yani sio mambo yake, lakini wenye mambo yao wanachukua viatu. Mayele mpaka kachukua ufungaji bora. Nitajie nchi yote duniani. Lakini mdogo mdogo umri unakwenda tena wewe.
Si mambo mdogo mdogo.
Hata mwaka jana yani kwa msimu uliopita yeye ndio ilikuwa yeye achukue kiatu kutokana na striker nyingi zilikuwa hazifanyi kazi. Lakini kwa msimu aliokuja striker zinafanya kazi. Sisi tumesajili mtu mwenye striker ambaye anafanya kazi. Yule lazima afunge, lazima achukue ufungaji bora tu kwa utanikumbuka.
Moses Phiri huyo.
Moses Phiri anachukua ufungaji bora. Hamna kumtisha.
Sawa bwana, mimi nataka kila la heri. Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Miraji Salmu, ile maarufu ni Haji wa Simba.
Haji.
Ndio.
Haji wa Simba. Hebu tuzungumzie mchezo ambao unakwenda kutizama leo, Dodoma Jiji na Simba, ikiwa Simba ni mwenyeji.
Kwa siku ya leo kwangu naiona ni mzuri sana toka asubuhi, na uhakika kupata matokeo mazuri yaliyoridhisha, ambayo nahakikisha kwamba leo tutatoka na ushindi wa mkubwa tu kuanzia 3 na kuendelea.
Nini ambacho umekiona mpaka ukasema leo asubuhi ulivyoamka ukasema nakwenda zangu kwa Benjamin Mkapa, lakini nahakikisha kwamba magoli yatakuwa ni mengi sana? Kikubwa ulichokiona ni kipi?
Kutokana na hali ya hewa ya wachezaji jinsi walivyo mpaka saa hizi, performance zao kutoka kule walipokuwa Zanzibar tumefuatilia kuwako vizuri, kila mchezaji ana hali ya kupambana na kupambania timu, kujua nini anataka kukifanya na kupata matokeo yanayoridhisha.
Kule Zanzibar wewe ni nani ambaye alikufurahisha sana?
Zanzibar ni wachezaji wote, haswa haswa huyu nani Okra Nelson. Hatari baba.
Augustine Okra. Unasema Nelson Okwa.
Hatari Nelson.
Nelson Okwa.
Hatari. Yaani huyo ni hatari. Kwa hiyo leo nahakikisha kwamba kutakuwa na matokeo mazuri ambayo atatufanya leo turudi tukiwa na furaha.
Sasa mje kwa wingi. Si mnaona semaji mpaka nalalamika, mje kwa wingi kwenye mechi za nyumbani bwana.
Hapana, watu hapo, isipokuwa sema ni wengine labda kwenye upande wa majukumu yanaweza kabana mtu akakosa kufika taifa, kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana hivyo.
Simwangushe semaji.
Hatuwezi kumwangusha, hatuwezi kumwangusha. Ndio maana
Kawapigia mpaka ile wana Simba, baadaye akasema au nipige ile ya Kithembe, akaipiga pia, lakini pia bado hamji jamani.
Hapana, hapana, bado tutaendelea kuwepo na tutafanya vizuri katika mashindano yote.
Kila la heri.
Asante, asante sana.
Hii ndio tunaongoza kujaza uwanja na sisi tunaongoza washabiki wa Simba kuja mipirani kuliko timu yoyote. Yaani sisi Simba ndio tunaongoza kuja viwanjani. Wewe chunguza mechi zote, Simba ndio anaongoza kuja viwanjani. Hao wengine wanakuja uwanjani nani sijui hata jirani mwasahau. Kwa miamko.
Wakina nani?
Hao sijui
Ah, huyu pembeni yako huyu mwana Yanga huyu.
Hao wanakuja kwa miamko. Hawaji sababu ya timu. Hawa sasa hivi unawaona hawa wanakuja sababu timu yao naona inafafafa vizuri. Lakini kienda timu ikishai kidogo tu, wao ni mipirani.
Wanapotea.
Sisi tushazoea tu tabia zao. Hata kuja kuangalia hawa ndio wanaongoza kwa kuhama timu. Hao timu kifaa bana ama timu. Mimi sio Yanga. Mimi nimesema Zimbabwe. Mimi pia sikujua. Mimi pia sikujua. Timu kifanya vizuri wanarudi tena.
Huyu Mwamaji si huyu tunamjua.
Alikuwa wapi?
Unajua alikuwa wapi? Ah, huyu alikuwa Mtibwa huyo.
Alikuwa Mtibwa.
Huyo Mtibwa huyo.
Tena. Hao tabia zao.
Sasa hizi alifanya vaa jezi anaonekana kama nani huyo.
Wapi kwa?
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.